Wabunge wa Wiper wakiongozwa na mbunge wa Matungulu Stephen Mutinda Mule, wa Mavoko Patrick Makau na wa Kathiani Robert Mbui wamemtaka Rais William Ruto kuheshimu uamuzi wa mahakama kuhusu ushuru wa nyumba na kusitisha mradi wa serikali wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Wakizungumza katika shule ya upili ya Kiumbimbi, wabunge hao walimtaka Rais Ruto kuheshimu maamuzi ya mahakama kikamilifu na kufuata maagizo ya mahakama. Ijumaa, mahakama ya rufaa ilikataa kuongeza muda wa agizo la kuruhusu serikali kuendelea kukusanya ushuru wa nyumba, na sasa wabunge wa Wiper wanataka serikali ya Rais William Ruto kukoma kuwakata pesa wafanyakazi nchini.
500. That milestone we have done for the
Sasa ametisha koti, lakini nataka kushukuru wale wa Court of Appeal. Jana wamesema hii mradi ya kuchukua pesa yetu ya kwenda kutujengea manyumba, na sisi tumejipanga na manyumba zetu, hiyo kitu ni unconstitutional na wasimamishe. Kiongozi wa kupiga siasa, yeye ni kiongozi wa kutulipa. Sawa sawa. Mheshimiwa, unajua tumekatwa katwa hiyo pesa miezi kadhaa. Sasa koti imeamua, wewe tuambie mshahara mtaturudishia lini? Ile mulikata mturudishie. Si ni kweli hiyo? Hii pesa mturudishie, ndio hata sisi tukitembea.
Iko kamati pale bunge imeongezwa na Mheshimiwa Ngenu. Nimekuona leo ukisema mnaendelea kufanya public participation. Stop wasting public money. Stop wasting public money as a committee. Na nataka commissioner, hao wabunge wanamangamanga wakisema ati wanaenda kufanya public participation as something which is unconstitutional, we are going to surcharge them. Tuelewaneni. Hii Kenya ni ya sisi wote tukiwa milioni 52. Hatuwezi kuwa Kenya ya wachache wanajipiga kifua.